Sisi leo katika darsa hii ya leo biidhnillahi taala, kwa dakika kidogo tumekusudia tuongelee alqalbu assalim, moyo uliosalimika, katika zile aina nane za nyoyo ambazo hizi zinahesabika kwamba zinapata muongozo wa Allah subhana jalla jalalu, na kwamba nyoyo hii inahesabika ya kwamba mwenye kuwa nayo atakuwa amepata faida. Basi sio tutaongelea aina moja tu hiyo ya moyo, na ikiwa Allah mtukufu atatujalia tukapata fursa mara nyingine ya kuja, basi tutakuja kuongelea aina zingine hizi za nyoyo, ili kila mmoja kati yetu abaki katika basira. Allah subhana jalla jalalu anaueleza huu moyo wa qalbun salim, moyo uliosalimika, katika itar ya aya ambazo zinaelezea siku ya Kiyama. Alikuwa anamuelezea Sayyidina Ibrahim, watlu alaihim nabaa Ibrahim. Allah anasema waambie Muhammad kuhusu habari za Ibrahim, idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, Ibrahimu alipomwambia baba yake na kaumu yake, mnaabudu nini? Qalu naabudu asnama, akasema tunaabudu masanamu. Fanadhallu laha akifin, tunaendelea kuwa tunabakia katika masanamu hayo tunayaabudu kwa muda mrefu. Qala hal yasma'unakum, Ibrahimu akawauliza, je, masanamu yanakusikieni? Idh tad'un, pale mnapokuwa mnaomba. Au yanfa'unakum, au masanamu yanakunufaisheni chochote? Au yadhurrun, au yanakudhuruni? Qalu, wakasema bal wajadna abaana, kwamba ni kweli hayatunufaishi wala hayatudhuru, lakini hivi ndivyo tulivyowakuta baba zetu. Kadhalika yafalun, hivi ndivyo wanavyofanya. Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun, munaonaje hayo mnayoyaabudu? Antum wa abaukum alaqdamun, nyinyi na baba zenu waliotangulia, hamuoni kama mnaabudu mambo ambayo hayaingii katika akili? Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, akasema yote hayo mnayoyaabudu mimi kwangu ni maadui zangu isipokuwa Mola wa walimwengu. Halafu akaanza kutaja Ibrahim sifa za Allah subhana jalla jalalu, akasema Allah ambaye alladhi khalaqani fahuwa yahdini, yule ambaye alo niumba mimi ndiye ananiongoza. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, na ambaye yeye ndiye ananilisha na ananinywesha. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na ninapoumwa yeye ndiye ananiponya. Walladhi yumituni thumma yuhyin, kisha yeye ndiye ambaye ananifisha na ndiye ananihuisha. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawma ddin, na ambaye nataraji siku ya Kiyama atanisamehe makosa yangu. Halafu akamwambia Allah mtukufu, rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin, Mwenyezi Mungu nipe hukumu, nipe hikma, wa alhiqni bisalihin, na unikutanishe na watu wema. Waj'alni lisana sidqin fil akhirin, na unijalie kuwa na ulimi wa wasema ukweli mpaka siku ya mwisho. Waj'alni min warathati jannati naim, na unijalie kuwa miongoni mwa warithi wa pepo yenye neema. Waghfir li abi innahu kana min ad-dhalin, msamehe na baba yangu hakika yeye ni katika waliopotea. Wala tuhzini yauma yub'athun, wala usinihuzunishe siku atakayofufuliwa watu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitanufaisha mali wala watoto isipokuwa yule atakayekuja kwa Allah mtukufu akiwa na moyo uliosalimika. Huyu ndio Ibrahim kwa ujumla jamala, na hapa ndipo ilipokuja ikatajwa masala ya moyo uliosalimika. Ukitazama katika itari ya aya utaona kwamba moyo uliosalimika, kwanza kabisa Ibrahimu anakuonyesha ni namna gani yeye moyo wake ulipokuwa umesalimika. Kwanza kabisa alikuwa ni dai, alikuwa ni mtu wa kulingania katika kheri. Waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani mwenye kauli iliyokuwa njema kuliko yule anayewalingania watu kuja kwa Allah mtukufu. Kwa hivyo moja ya sababu ya mwanadamu kupata moyo uliosalimika, Kwanza awe anawatakia kheri wengine, awe anawatakia kheri wengine, asiwe na hasadi katika nafsi yake, asiwe na ghilli, asiwe na chuki. Mwenzie akipata yeye huku kesha vimba mpaka atakupasuka. La, awe ni mtu kwamba mwenzie akipata nyumba imewekwa vizuri, imetengenezwa, afurahi, aseme siku moja na mimi nitapata kivuli katika nyumba ile. Mwenzie akinunua gari aseme alhamdulillah, siku moja nitapata lifti katika gari ile. Ni kheri, aseme masha Allah. Ibrahim anawaona watu wake wapo katika maangamio, wapo katika nini, anawafanyia ihtijaj, anaenda anawatakia kheri. Tazameni hivi mnavyoabudu, pamoja na kwamba anajua jambo hili lina madhara kwa nafsi yake, anajua kwamba watu wake hawatakubali, lakini moyo wake ulikuwa safi, moyo wake ulikuwa safi, hajakubali ile kheri abaki nayo peke yake, lakini pia hajawawekea chuki. Ndio wanasema baadhi ya watu kwamba tunajifunza katika aya hizi pia namna gani tutaamali na watu wakorofi katika jamii. Jamii yote haikosi watu wakorofi. Kuna watu hawana istikama katika maisha yao, maisha yao ni mchezo, maisha yao ni mambo ya haramu, maisha yao namna gani utataamali na mtu? Asiseme kwamba mie mustakima, mie nimekaa katika msimamo alhamdulillah taala, siwezi kuongea na yule munharifa, yeye kapinda yule, mi siwezi kuongea naye kwa sababu yeye hahudhurii darsa, mi siwezi la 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 la. Hichi katika aya anawatakia kheri wengine, aya anawaombea kheri wengine, na yeye anapokuwa na kheri anajitahidi kuifikisha ile kheri kwa watu wengine. Almuslim yuqaddimu alhaqa lilkhalq, Muislamu anaitanguliza haki kwa viumbe. Bila shaka ninyi mnajua kisa cha Mama Rumaisa al-Ansariya. Tumewahi kukitoa mara moja kisa cha Mama Rumaisa al-Ansariya, au wengine wanaita Ummu Sulaim al-Ansariya. Ummu Sulaim kwa ufupi, yani nataka mawqif moja tu, anazo mawqif nyingi. Kaslim. Baada ya kuslim anakuja mme wake anamwambia, mie umeslimu, mimi sitaki kuslimu. Yule mama anamwambia la, lazima uslimu. Anamwambia la. Ummu Sulaim anamchukua mtoto wake ambaye anaitwa Anas ibn Malik, anamchukua anamweka kitako, anaanza kumfundisha. Anakuja yule bwana anamwambia, unanivurugia mtoto wangu, unaniharibia mtoto wangu. Anamwambia la, bali ndio ninamtengeneza. Anamtakia kheri yule bwana, lakini bwana hataki kheri. Anamwita katika kheri. Yule mama hajamkimbia, anaenda anamwita katika Uislamu, hatta dhaqa albaytu ala sahibihi, mpaka nyumba ile yule mwanamume akaona kama haiwezi kumkaa, akaondoka zake. Anaondoka, hajafika mbali, anakufa akiwa mshirikina, pamoja na kwamba alitakiwa kheri. Haijapita time, anakuja mtu ambaye anaitwa Abu Talha al-Ansari, anakuja kumposa Ummu Sulaim al-Ansari ambaye wanamuita Rumaisa, wengine wanamuita Rumaisa. Anakuja kumposa yule mama, anamkataa, anamwambia siwezi kukukubali. Kwa nini? Anambia kwa sababu wewe ni mshirikina. Ili nikukubali lazima uingie katika Uislamu. Yule bwana anaondoka. Abu Talha anarudi mara ya pili, anamwambia Rumaisa, itakuwa wewe hunijui mimi. Mimi bana ndio katika matajiri wakubwa wa Madina, mimi ndio kadha, mimi ndio kadha. Akamwambia mali yako baki nayo mwenyewe, mimi sina shida nayo, lakini sikiliza, mimi nakwambia ukisilimu mahari yangu mimi ni Uislamu. Yaani ukikubali tu kwamba mimi nasilimu, basi hiyo ndio mahari yangu, pesa zako baki nazo. Anatoka yule bwana anakwenda anafikiri, anasema Uislamu tu. Anarudi anamwambia nimekubali kusilimu. Anamwambia Anas ibn Malik, mchukue Abu Talha mpeleke kwa Mtume asilimu mbele yake, na hapo hapo muozeshe kwamba mimi nimekubali. Watu kama hawa walikuwa na nyoyo za kutanguliza haki kwa viumbe na kuwapendelea kheri wengine. Anaona hili jambo linamuokoa huyu kutokana na moto, kwa anaona ni bora kulitanguliza kuliko kuitanguliza dunia na vilivyomo. Kwa hivyo moja ya mambo yanayopelekea Muislamu apate roho, yani apate moyo uliosalimika, awe ni mtu mwenye kutanguliza kheri kwa wengine na kuwapendelea haki wengine. Asiwe ni munkamisha, mtu yuko peke yake peke yake, munazil, Hakubaliani na wengine, hataki kuwafanyia dawa wengine. Na dawa si lazima mtu aseme, labda aweke muhadhara. Dawa hata akhlaq, muamala baina ya mtu na jirani yake. Mara ngapi watu wanaambiwa wameingia katika dini kwa sababu ya muamala. Mara moja Amerika, mwanamke amekwenda kununua vitu katika supermarket au kadha, sehemu ambayo wanauza. Baada ya kununua akapeleka vile vitu vyake pale, akafanyia hesabu, akapitishwa, akaondoka, akaenda zake. Kesho yake akarudi katika ile ile supermarket, mwanamke wa Kiislamu kavaa hijabu na kadha, akarudi akamkuta yule yule amili ambaye alimfanyia muamala iliyopita, anampa ile receipt, anamwambia hii receipt. Yule mwanamke hamjali, anamwambia imefanya nini? Alinunua vitu jana, anamwambia amekuja kubadilisha. Maana hamwachi amalizie maneno. Hii receipt imefanya nini? Nimekuja sijui nimenunulia vitu jana. Ambia umekuja kubadilisha, hapa hatukubali kubadilisha. Kama unataka kubadilisha tutakupa kitu kingine sijui na kadha na kadha. Hapa ukishanunua umeshanunua, labda ubadilishe. Kumwambia yeye nisikilize kwanza, usiongee kama umetiwa CD katika mdomo. Hebu nisikilize. Ehe, unasemaje? Kashughulika. Anamwambia jana umeniuzia hichi kitu kina thamani. Bahati mbaya wakati unahesabu wewe hukukihesabu hichi kimepita katika akaunti yako bila kuhesabiwa. Kwa maana nyingine wewe utahesabiwa na bosi wako kwamba umepoteza kitu na utakatwa katika mshahara wako. Mimi nimekuletea kwamba leo ukihesabu nikulipe, na unaponiona hapa nimetoka masafa takriban ya masaa 3 nimekuja na ninakivuta ninakiburura hivi, na leo nimechukua off kazini kwa ajili nije kabla wewe hujapeleka hesabu nikurejeshee. Yule mwanamke anashangaa, anasema masaa 3 na umechukua off kazini kwa ajili tu ya kutaka mimi nisalimike na kazi yangu. Anamuuliza nini kilichokufanya ukafanya yote haya? Akamwambia kwa sababu mimi ni nani? Muislamu. Waislamu haturuhusiwi sisi kumletea madhara mwingine kwa faida yetu sisi. La dharara wala dhirara fil Islam, hakuna kujidhuru mtu wala kumdhuru mwingine katika Uislamu. Hivi ndivyo tunavyofundishwa. Hii ikawa ni sababu ya hidaya ya huyu mtu. Mara moja katika basi Uingereza, kapanda Muislamu, ana shaklu, ana ndevu na nini, yani mtu anaonekana multazim yani. Alipopanda akakaa, akalipa nauli, aliporejeshewa change akazidishiwa, akaendelea kuikamata ile change, akenda mpaka walipofika karibia na kushuka, akachukua ile ziada akamrejeshea mwenyewe. Yule dereva akamwambia, mimi nilikuwa napima uaminifu wako kama Muislamu, nilikuwa nataka nijue kwamba haya yanayosemwa kuhusu Uislamu kwamba ni waaminifu ni kweli, nimekuzidishia makusudi kwa sababu hii. Kwa mtu anaweza akafanya tasarruf basit, mtu anaweza akasema hai pesa kidogo tu haidhuru, akachukua akaondoka zake, sema bakti yako wewe, bakti tayari, vipi unapewa pesa alafu unarejesha? Lakini hajui madhara yake. Madhara yake hayarudi kwake peke yake, yule hamjui huyu mtu, atasema tu bwana, Waislamu si waaminifu, yani hatafanya umumu huo. Kwa hiyo dawa si lazima kwamba mtu aweke muhadhara, lakini ile akhlaqi yake, taamuli yake pamoja na watu, vipi anavyoongea, vipi anavyofanya taamul, vipi anavyofanya ibada zake, anapokwenda katika maeneo mbalimbali, namna anavyotembea, namna anavyokwenda, yote yale yanaingia ala itari al-adab al-islami, na yote yale yanaingia katika adab. Na mtu anaweza akafanya haya na ikawa ni sababu ya watu kuongoka kwa sababu yake tu, kwamba yule bwana ni yule mtu ni mtu ambaye amejilazimisha na adab za Uislamu. Pigeni mfano Faransa, alikuwepo bibi mmoja Muislamu anauza duka, pembeni yake kuna familia ya Kiyahudi.
Mtoto wa Kiyahudi anakuja katika duka la yule Muislamu, anamzungumzisha yule bibi pale, anampigisha story, akimaliza anapitia pipi, anaiba, anakimbia. Kawaida yake hiyo. Mpaka siku moja yule bibi akagundua kwamba huyu kijana ni mtoto mdogo, yani maskini, anakuja anapigisha story, bibi vipi, anazunguka, bibi akifanya ghafla kidogo, bibi shakwenda. Basi akasema, akawa yule kijana akija hamwachi aibe, lakini anafungua anafuta pipi moja anakwenda. Hali ikaendelea hivyo mpaka ikawa yule kijana anakuwa amekuwa mkubwa, ikabadilika, ikawa badala ya pipi yule kijana anakuja kuchukua nasaha. Nyumbani wanagombana baba na mama, wakishagombana yule kijana anaona tafarani, anatoka anakuja kwa bibi, anaambia bibi, nimekuja nyumbani kuna kadha kadha kadha, hebu nipe nasiha. Yule bibi anachukua kitabu anasoma, akimaliza anafunika. Tazama, chukua kitabu anasoma, akimaliza anafunika, halafu anampa nasiha. Na Mungu anatia taufiki katika zile nasiha. Akienda yule mtoto akijifanyia kazi nyumbani, ile mushkila inafanyaje? Inaondoka, ule mushkila unaondoka. Ikawa hivyo sanawati mpaka yule bibi akafariki. Baada ya kufa akaandika wasia kwamba hichi kitabu apewe kijana Myahudi. Akachukua yule kijana akatazama, anaona maelezo yameberuka juu chini chini juu, hafahamu kitu. Akakifunga akakitia zake ndani, basi habari imekwisha. Sanawati kijana akaoa, mpaka baadaye ndani ya ndoa akapata mushkila mkubwa ambao hakuweza kuutatua kwa haraka, pamoja na akili aliyopewa. Hina idhin tadhakkara tilka alajuz, akamkumbuka yule bibi kwamba yaleti yule bibi angekuwa hai, sijawahi kwenda kwake isipokuwa maneno aliyonipa yalinipa hali katika mushkila wangu. Hina idhin tadhakkara, akakumbuka kwamba yule bibi alikuwa zile hikma hazitoi bure, alikuwa anazitoa katika kitabu na kile kitabu alinipa, kwa nini kiende kuisoma na mie nikapata hali. Akatoka akarudi nyumbani, akatoa kile kitabu, anasoma afahamu. Akatoka nacho akaenda kuwatafuta watu. Baada ya kila anayemuuliza, sababu anajua kwamba yule bibi Muislamu, kwa hiyo akawatafuta Waislamu, akamwambia ni Qur'ani kalamullah, maneno ya Allah mtukufu. Ni Qur'ani ya Waislamu? Asema naam. Yule bwana akaweka kitabu ndani, akaenda ndani kwanza kufundisha Kiarabu. Baada ya kujua akarudi akasoma vizuri, kila akisoma akaona madariki nur, nuru inamfungukia, kifua kinakunjuka. Mwisho wake akakubali ya kwamba Uislamu ni nini? Ni haki. Na akawa ni miongoni mwa duati wa Kiislamu, kasilimisha mamilioni ya watu katika nchi mbalimbali za ulimwengu. Lakini asili yake nini? Muamala. Ile ni dawa. Yule bibi kafanya dawa samti, yani dawa ya kimya, hajasema kitu yeye. Lakini leo ukitazama ahwali leo katika nyumba zetu hakuna dawa. Sikwambii nje ya nyumba, ndani ya nyumba hakuna dawa. Bibi hakuna dawa. Mtoto hamuoni mama hata siku moja anasoma Qurani. Akirudi mtoto kakaa nyumbani, mama anashughulika na kupika, kama wako wanaopika, asiopika anashughulika, leo tutakwenda matamu gani, kimaliza leo tutakwenda supermarket gani, sijui hypermarket gani, akimaliza leo tutakwenda kumtembelea nani, tutakwenda azaa ya nani, tutakwenda harusi ya nani. Basi mtoto anashughulishwa na ndio anamuona mama pilika zote ziko hapo. Wanasema mshairi, mashatausu yawman bikhtiyani faqallada shakla mashyatihi banuhu faqala ala ma takhtaluna qalu kadhaka badata wa nahnu muqalliduhu wa yanshi'u nashi'u lfityanu minna min haythu qad awadahu abuhu. Anasema mshairi kwamba siku moja ndege tausi alitembea kwa maringo, mashatausu yawman bikhtiyani, ndege tausi siku moja alitembea kwa maringo katika bustani. Faqallada shakla mashyatihi banuhu, basi namna vile anavyotembea na wale watoto wake wakafanyeje? Wakamwiga. Ile ndege tausi akashangaa, kala akasema, alama takhtalun, hata nyie videge tausi viduchu munaringa nini? Yani mikia yenu yenyewe haijawa mikubwa, haijawa mizuri, kitu gani kinachokufanyeni na nyinyi mringe barabarani mujitie mapirika? Akasema kadhaka badati, akasema wewe ndio umeanza.
Wa nahnu mukalliduhu, na sisi tunakuiga wewe. Wayanshiu nashiu lfitiyanu minna, na kijana katika sisi Mategetausi anakuwa min haithu kad awadahu abuhu, kwa namna ile ile alivyozoeshwa na nani? Na babake au na wazee wake. Sasa dawa haitaki kusema sometimes, wakati mwingine inataka tu amal, inataka amal, kwamba mtoto amuone mama yake anasoma Qur'ani, amuone mama yake anafanya jitihada katika dini, amuone anatekeleza sunan, amuone anasali kwa wakati, amuone anasali sala za sunna, amuone usiku anaamka anatia udhu anasali, amuone wakati wa duha. Basi wewe unaweza ukasema hata usimwambie mtoto wako kwamba fanya kadha fanya kadha, lakini nakwambia baadaye hii itakuwa ina mafuulia yake. Yeye mwenyewe kishakuwa peke yake, akili yake itasema kwa hakika mama yetu alikuwa anajitahidi sana katika dini. Na haya bilhakika yana visa vingi, tukianza kuvitoa hapa sasa hivi kinanihudhuria kisa cha yule kijana ambaye mama yake alijitahidi kumsomesha, mama yake alijitahidi kumsomesha, akamsomesha baada ya mzee wake kufa, akawa akifanya kazi ya kufanya kufua katika majumba. Hata mtoto siku moja ametoka zake skuli tayari anakwenda sasa kwenye marhala aljamiia, akarudi kutazama mikono ya mama yake, akaona vile ilivyokuwa migumu na kutasuburu kwa namna anavyofanya kazi kwa ajili mtoto wake afanyeje, asome. Akamwambia mama, mimi kuanzia leo siendi jamia, pumzika, mimi nitafanya kazi sasa na wewe pumzike. Mama akamwambia la, mimi sipo radhi mpaka uende jamia, na wala usishughulike na kazi, shughulika na kusoma. Akafanya mpaka kamaliza, akapata kazi na akajiwekea kwamba mie bana, mshahara wangu nusu utakuwa ni wa mama na nusu utakuwa ni wa kwangu. Hivyo ndivyo alivyojiwekea yeye. Lakini kabla hajapokea hata mshahara wa mwanzo, mama yake akafariki. Kijana akaona subhanallah, mtihani na mimi nishaweka. Lakini akasema basi mimi hii nusu ya mshahara nilokusudia itaendelea kuwa hivi kwa ajili ya kheri nitakuwa namfanyia mama. Na akasema kheri nitakayokuwa naifanya mimi nitakuwa daima naweka salajati hizi au baradati hizi tunaziweka katika misikiti, baradati za maji, mtu akipita msikitini anakunywa, na nanuia kwamba hii ni sehemu ya sadaka. Na akawa ni miongoni mwa watu ambao kwa hakika wanajulikana kwa ile tabarru yao ya hizo baradati katika misikiti. Miaka imepita takriban 5, 6, 7, na anaendelea na shughuli hiyo. Hata siku moja anatoka nyumbani kwake wakati wa asri, anakwenda msikiti wa karibu na nyumbani kwake. Anafika anakuta watu wameshughulika, wanashusha barada kwa ajili ya msikiti. Ikamjia katika nafsi yake huzuni kwamba yani mimi nimeeneza hii baradati kote huko, hapa msikiti wangu wa karibu nimeshindwa kuweka, mpaka kaja mtu mwingine ndo kaja kuweka. Jambo likamtia huzuni sana, lakini atafanyeje? Ndo tayari shawekwa. Akasogea taratibu, anafika, anashangaa, anamsikia imam anampongeza, anamwambia ahsante ya Aba Umar, tunashukuru bwana, tumepata barada, tunakushukuru, Mwenyezi Mungu akulipe kheri, umetuondoshea hii adha, watu wengi walikuwa wanauliza. Anasema mimi? Anasema ndio, sisi tumeambiwa ndio umeleta. Nani kakwambieni? Katuambia mtoto wako Umar. Akatoka mtoto mdogo, yani labda ndo ana darasa la 12 la 13. Akamfuata akamwambia, wewe umetoa wapi hiyo pesa ya kununua barada hata ukaiweka hapa? Akamwambia, wallahi nakuona baba, tangu miaka 5, 6, 7 nyuma unafanya hima ya kumwekea marehemu bibi yetu hizi aukafu za maji ya baridi katika kila pahala. Nikasema na mimi katika pesa yangu ninayopewa ya kwenda skuli nitaiweka mpaka ninunue barada moja na mimi nikuwekee wakfu wewe kabla hujafa.
Na akachukua zile pesa zake kahifadhi, kahifadhi, kahifadhi mpaka zimetimia, kampa imamu wa msikiti, wamekwenda wamenunua na gari wameileta na wameifunga. Baba hana habari, na asingeuliza kwa maana ingempita ile kheri yeye pasina kujua, lakini tayari kama tadino tuda ile ni dawa tayari ameshaifanya yule baba, kaifanya dawa ya kuwapendelea kheri wengine, kaifanya dawa ya kuwaheshimu wazazi, kaifanya. Tazama, yani athari ya amali ni kubwa kuliko hata sometimes kauli. Kwa hivyo kila mmoja anaweza akawa na moyo huu, kila mmoja anaweza akapata moyo salimu kwa dawa, lakini akatahalla na adab islamia na akhlaq islamia, ikawa ile kwamba yeye anafanya dawa lillahi azza wa jalla, kuwalingania watu katika lile sawa sawa, ikiwa ni watu wa ndani ya familia au ikiwa ni watu wa ukoo au ikiwa ni katika mustawa wa jamii ambayo inamzunguka. Almuhimu ile pale ni nini? Ni dawa. Leo jamii tunazokaa watu hawasalimiana, wanaweza wakapita miaka mmoja, si ajabu hata ikatokezea jirani na jirani yake hawajuani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekosa hii miamalati ya Kiislamu katika jamii zetu. Ala kulli hali. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo linapelekea mwanadamu kupata qalbun salim, awe ni mtu wa dawa, awalinganie watu katika kheri na awapendelee watu kheri. Na hii tumesema inaweza kuwa hata katika akhlaq, katika muamala. Jambo la pili ambalo linapelekea mtu kupata qalbun salim, ukisoma katika itari ya hizi aya ambazo zimekuja katika surati Shuara, ni mtu kuegemeza mambo yake kwa Allah mtukufu, kuegemeza mambo yake kwa Allah mtukufu. Leo maisha yetu leo Waislamu, ukitazama vile tunavyozungumza, basi Allah mtukufu tunamweka pembeni. Yaani vipi? Mfano, mtu akifanya injaz, kwa mfano kajenga, atasema mimi bwana nimejenga. Kanunua gari, atasema mimi bwana nimenunua gari. Sijui kafanya kitu kadha, akasema mimi nimefanya kitu kadha, nimejitahidi mpaka nimefanya kitu fulani, alhamdulillah nimefanya tena, hapo ndio imemponyoka bahati mbaya, alhamdulillah. Kila kitu mwanadamu anajisugumia yeye mwenyewe, mimi mimi mimi. Na kama hajafanya yeye, basi atawasukumia wale walio karibu yake waliofanya. Wewe naambia wewe, mbona umepata hivyo tena? Wewe hujui kama mtoto wangu pilot mimi, mtoto wangu pilot, kila siku mimi nasafiri kila kadha. Na wewe asema mimi mtoto wangu engineer, na mimi mume wangu kadha, na mimi mume wangu kadha. Yeye ndio anakuja. Basi imekuwa khitabu zetu, maelezo yetu hayapo, hayaunganiki na nani? Na Allah mtukufu. Kwa maana hiyo nastashir, yani tunahisi alistighna, kama tunajitosheleza namna fulani hivi. Kwa binadamu utamkuta harejei kwa Allah isipokuwa pale anapopata nini? Shida. Wakati wa raha hamjui Allah hata kidogo. Anapopata shida, hapo ndo nasikia Allah, Allahumma fakka karbana. Hapo ndo watajulikana maalimu wote wenye kusoma dua, hapo ndo watajulikana sijui matabibu wote, watu marukia wote watajulikana hapo. Yani hapo ndo Mungu Allahu Akbar, tena asimtoki mtu mdomoni kwa sababu ana shida. Lakini akishapoa tu, akimchukua akampeleka India, akampeleka wapi, kishapoa asema daktari yule bwana hatari bwana, mpeleke. Daktari yule hatari, ile hospitali mimi sijaona hospitali kama ile tena. Allah ashawekwa wapi? Pembeni. Basi hizi ndio kitabu zetu ambazo tumejaa nazo leo katika maisha. Lakini tazama Ibrahim anasema alladhi khalaqani, Allah ndiye kaniumba mimi, anarejesha kwake. Wa huwa yahdini, na yeye ndiye atakaye niongoza. Yut'imuni, sio nimenunua chakula, sio nime kadha kadha, naambia yut'imuni, Allah ndiye anayetulisha. Na hii ni tarbia, ni malezi, kwamba binadamu awe amefungamana na Allah. Kavaa nguo astashiri kwamba Allah ndio kanivisha. Katembea astashiri kwamba Allah ndio kanitembeza. Kacheka ajue kwamba na astashiri kwamba Allah ndio amenifanya mimi nifanyeje, nicheke. Ali akilia ajue kwamba Allah ndio kanifanya mimi nifanyeje, nilie. Adhaka wa abka, amata wa ahya. Yote haya ni ipo katika itari ya Qur'ani. Sasa huyu mtu ambaye tayari Kamatana na Allah subhana jalla jalalu kwa hivi, basi ndio Allah subhana anakuwa karibu naye, kwa sababu yeye mwenyewe kamfanya Allah ni nani? Ni yupo karibu yake, karejesha kila kitu kwa nani? Kwa Allah mtukufu. Bila shaka akikupitia ninyi kisa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amelala. Mtume sallam mara moja ilitokea mvutano katika jeshi. Ilipotokea mvutano, akawatembeza katika lile jeshi, akawatembeza takriban masaa 12. Wajua ardhi ya majangwani, halafu anawatembeza masaa 12 juu ya mnyama. Si kadhia ndogo, maana watu wakachoka sana, kila mmoja alipofika wakalala. Na Mtume alifanya hivyo ili watu wasipate kujadiliana kuhusu yale yaliyotokea. Basi na Mtume na yeye akatafuta pahala akalala, akachukua upanga wake akauweka katika mti, kisa maarufu, na yeye kachoka. Kwa hiyo masahaba hakuna ambaye kamzunguka Mtume pale. Kaja bedui kachomoa upanga, halafu anamwamsha Muhammad, anamwambia Muhammad, Muhammad. Muhammad anaamka, anaona upanga huko hapo, halafu anamwambia man yaasimuka minni, nani atakayekulinda nisikuue leo hapa? Maana upanga nao, masahaba zako mutafarriqin, wamelala hata hawajijui, na uko peke yako hapo umelala, nani ambaye atakulinda? Tazama qalb ambayo ilikuwa imekuwa thika na Allah subhanahu jalla jalalu. Akatamka neno moja tu, akasema Allah. Kutamka Allah, tayari mkono wa yule bedui ushapigwa shoti, upanga umemwanguka. Muhammad naye sasa kaukamata, halafu akamgeukia akamwambia, sasa bwana, imekuwa zamu yako, uko peke yako na hakuna anayekuona. Sasa sema man yaasimuka minni, na wewe nani atakayekulinda nisikuue? Yule haiko na Allah, irtabak, katishika, kaanza kutetemeka. Mimi anta karimu, wewe ni mkarimu. Tazama, binadamu huyo hana thika na Allah mtukufu, lakini mtume ana thika na ufahamu. Huyu binadamu anarudi kwa binadamu mwenzie, anamnyenyekea binadamu mwenzie. Muhammad akamwambia idha wanta, nenda zako, tupe fresh, nenda. Ile bwana akaenda akakoga, baadaye huko akafanya mambo yake, akarudi akaslimu kabisa. Tazama hii thika kwa Allah mtukufu. Sisi tusifikie daraja hiyo, tufikie daraja ya hivi tulivyo navyo tu tuvielekeze kwa nani? Kwa Allah mtukufu, kwamba tustashiri kwamba yeye ndiye ambaye ametupa. Latifa, yani mtu mmoja, nyumba moja aliingiliwa na majambazi, mke na mume wamekaa, waingiliwa na majambazi. Yule jambazi akaka na upanga wake akamwambia yule mwanamke, haya, sema haraka jina lako kabla sijakuua. Yule anasema labda tujalie jina moja, tusame kama lipo hilo jina kati yenu, tuseme Asha. Mzee anasema mimi naitwa Asha. Ah, yule jambazi akainama akamwambia, wewe bahati yako, marehemu mama yangu alikuwa akiitwa Asha vile vile, kwa hiyo umesamehewa. Akaambia kaa pembeni, akaambia wewe mwanamume unaitwa nani wewe? Mwanamume akasema mimi naitwa tuseme labda Fadhili, tuseme mimi naitwa Fadhili, lakini kazini mara nyingi ananiita Asha pia. Ile yote ni kukosa thika, kukosa thika, kukosa kuamini. Hatusemi kwamba mtu asijiokoe, la, ajiokoe, lakini hii ala babi tamthili, kupitia mlango wa kupigia nini mfano. Almuhimu kwamba watu tuwe na khitabu za kurudi kwa Allah subhana jalla jalaluhu. Hiyo ndiyo njia pekee. Na mtu akiwa anajirudisha kwa Allah, anajihisi ule udogo wake, anajihisi ule unyonge wake, anajihisi ule ufakiri wake, anajihisi ile haja yake, lakini pia anaichukua hii manhaj anaiweka pia kwa nani? Kwa watu wa karibu yake, katika wale ambao anawalea na kadha na kadha. Pia inakuwa ni manhaj asili, kila kitu kinakuwa kinarejeshwa kwa nani? Kwa Allah subhana jalla jalaluhu.
Kwa hivyo miongoni mwa njia na za kupata alqalbu assalim, moyo uliosalimika, basi mwanadamu awe anaegemeza matendo yake kwa Allah subhana jalla jalalu. Pia katika mambo ambayo yanasababisha mtu kupata qalbu asalim ni kuwa na watu wema, kukaa na watu wema, sio kukaa na watu wabaya. Sayyidina Ibrahim akasema, rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin, nikutanishe na watu wema. Kukaa na watu wema, kukaa na watu wazuri ambao unaweza ukataathar nao. Na miongoni mwa watu wazuri wa kukaa nao ni malaika. Miongoni mwa watu wazuri au mwa viumbe ambao ni wazuri mtu kukaa nao nani? Malaika. Anaweza akasema, bibi mimi nitakaa na malaika. Kaa na malaika pale mtu akiwa na udhu time zote, tahufuhu malaika, akisoma Qur'ani tahufuhu malaika, akihudhuria vikao vya kheri kama hivi, malaika wanahudhuria. Bila shaka mtu huyu naye anapata zile akhlaq malaikia. Wakati mwingine hawa malaika, kwa mfano mtu anaambiwa, kwa mfano mtu akilala akiwa na udhu, malaika wanamwombea dua mpaka atakapofanyaje, atakapoamka. Wakati mwingine mtu akisali sala ya duha, malaika wanakuwa naye, akimtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika pia wanamtakia. Basi utaona amali za kheri ambazo zinamkaribisha mtu na ulimwengu wa kimalaika ni amali nyingi tu, wala si moja. Mtu anaweza akafanya amali za adhkari, akafanya amali za salati za sunna, akafanya amali za tasbihi na tahmidi na tahlili. Wala si kazi kubwa, ni nyepesi tu yani hiyo, na mtu anakuwa tayari anapata ile suhba saliha wale malaika, kwa sababu mshairi anasema anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi, usimuulizie mtu, muulizie rafiki yake. Kwa mtu akiwa rafiki yake ni malaika, bila shaka na yeye atataathar na zile tabia za kimalaika. Na bila shaka nyinyi mmesikia kwamba nani huyu Iblisi alikuwa pamoja na malaika, akataathar na zile tabia za kimalaika, laula alkibriyau alladhi intabaa fi qalbihi, kama si kile kiburi ambacho kimekamatana na nini, na nafsi yake. Kwa hivyo ili mwanadamu apate moyo huo uliosalimika, basi ajitahidi kuwa na rifqa saliha, marafiki waliokuwa ni wazuri. Na kwa ajili hii ndio anaambiwa Muislamu kwamba asihudhurie vikao vya shari ambapo ndani yake kuna shari, kunapigwa labda miziki au kunafanya kadha au kunafanya kadha. Anasema la, yani mimi ndo nitaonekana nimejitenga na kadha. Anaambiwa la, tafuta fursa ya wakati ambapo hakuna yale makosa yanafanywa, uende katika wakati ambapo yale makosa hayafanywi, halafu usikae sana mpaka yale makosa yakafanyeje, yakafanywa, utoke zako kwamba tayari ulishatekeleza ule wajibu ambao unaotakiwa kufanyaje, kufanya. Lakini mtu mwingine anasema la, asbir, nitasubiri kidogo kidogo hivyo hivyo, nitatazama chini, nitasema astaghfirullah, la, kama vijana, yani baadhi ya vijana ukiwaambia kwamba bana wewe usikae unakaa barabarani, mnatazama watu wanakwenda wanarudi, wengine ghairu muhtashimin, hajavaa vizuri kadha, asema tafunika, atafanya hivi, afunika macho alafu vidole vyake anaviacha wazi. Hadha astaghfirullah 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 astaghfirullah, hadha tahayul, hadha kujitia ujanja, lakini sio ujanja huu, ni ujinga. Ni ujinga. Ndio mfano wake, ndio mfano wake. Mtu mwingine ukimwambia anakwambia la, mimi sijafuata yale, mimi bana nilichofuata ni kadhaa. Namwambia ni kweli hayo, lakini zingatia, atarkanu ila alladhina dhalamu, msimili kwa wale ambao waliojidhulumu nafsi zao, wala wenye kudhulumu. Ikija adhabu ya Allah mtukufu, bila shaka na wewe itakukuta, kwa sababu umo ndani ya wale waliojidhulumu. Yani mfano wake Mfano wake Karuni alivyoangamizwa. Aliangamizwa yeye na nyumba yake na wale waliokuwemo ndani. Mara moja kisa cha bibi kizee ajuz, ana kikukh kijumba chake kidogo kajenga, alafu akaja mfalme akajenga kasri kubwa, au kama ni mfalme au kama ni tajiri, kaja kajenga kasri. Alipokuwa anazunguka mara moja akaona kikukhu hichi vipi, kijumba kibaya kibaya kina nini hichi? Akasema hichi kijumba cha bibi kizee yupo hapa, akasema kinachafua mandhari ya kasri yangu, tafadhali kivunjeni. Kivunjeni, watakuja wageni wanataka kuzunguka kasri, halafu wanaona kijumba kibaya kibaya kimekaa pembezoni mwa kasri yangu. La, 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 haiwezekani, vunjeni. Kavunja. Bibi kizee karudi, subhanallah, anakuta kibanda chake kimeshavunjwa, kimebomolewa. Hakumshtaki mtu, hakumshtaki, hakwenda mahakamani wala hakwenda wapi. Yeye alielekea kwa nani? Kwa Allah mtukufu, kwa sababu alikuwa karibu naye. Alimwambia maneno mawili tu Allah mtukufu, alimwambia ya Rabbi, in lam akun ana mawjudun fa aina kunta anta. Maneno mawili tu, in lam akun ana mawjudun, kama mimi sikuwepo. Naam, ningekuwepo ningezuia nyumba yangu isivunjwe. Sipo, fa aina kunta anta, basi wewe Mungu ulikuwa wapi mpaka nyumba yangu inavunjwa? Sio tahassuran. Kuna mtu anaweza akayasema haya tadhamura, ikawa kwake ni ukafiri na shirki, na kuna mtu anaweza akayasema haya kwa sababu yupo karibu na Mungu, basi ikawa kwa Allah subhanahu jalla jalalu ni dua. Allah hajapitisha time, hapo hapo anamwambia malaika, nenda kalinyanyue lile jumba juu chini chini juu, na wote waliomuadhabisha. Sasa ukitazama inawezekana kuna wengine walikuwa wamealikwa kwa yule dhalim bahati mbaya au inakuta humo ndani, na wengine anaweza kawa amekuja tu pale, wajua tena mtu akiwa naza mwingine anataka tu awe karibu karibu pale, zinaweza zikaanguka naye akadaka kidogo, inamkuta na ibala humo ndani, anafanyaje? Inambirikia. Sasa mtu mwingine anakwambia, ukimwambia bwana usikae na watu waovu na hizi sijui hafalati za uovu na hapa kuna uovu, anakwambia ni kweli wallahi, lakini ndio wajibu, lazima twende. Na mimi nia yangu inshallah ni kwenda kwa ajili ya hii wajibu. Haya mambo ya miziki na nini, mimi kwa hakika hayanishughulishi. Naambia hujui wewe min aina tuta, kutoka wapi Ibilisi huyo anakuvuta. Na visa kama hivi ni vingi, kabisa kama hivi ni vingi, ala kulli hali. Kwa hivyo yote haya ambayo tumeyataja, na jambo la mwisho ambalo nataka nimalizie, maisha yako saa nzima tangu nimeanza kuongea hapa, ni mtu kuwa na ulimi mkweli. Jali lisana sidqi, katika mambo ambayo yanajalia mtu kuwa na alqalbu assalim, moyo uliosalimika, ni mtu kuwa na ulimi mkweli, akawa yeye ni mkweli, hasemi uongo, hawateti watu, hawasengenyi watu, anasema yale yaliyokuwa ya haki. Sema unachokijua, usichokijua usiseme. Binadamu tumekuwa wingi wa taaliki, unajua taaliki, comment. Mtu akiambiwa hivi na yeye anatia comment hapo hapo, halafu ile comment basi ndio inakuwa kweli, yani ndio inakuwa kile alichokisema yule. Ndio maisha tuliokuwa nayo leo. Time inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ala kulli hal. Kabla ngoja nimalizie tu, illa man ata Allah biqalbin salim. Inshallah. Isipokuwa atakayekuja kwa Allah mtukufu akiwa na moyo uliosalimika. Tuzingatie hili neno qalbun salim, moyo uliosalimika, sio sala iliyokaa sawa, wala sio saumu ya miaka mingi, wala sio zakaa kubwa, wala msikiti sijui ya kadhaa. Qalbun salim. Na hii haina maana hayo yasifanywe, yafanywe, lakini mtu akiwa na qalbun salim. Akishakuwa nayo qalbun salim, akiyafanya na haya, daraja zake sasa Zinakuwa. Na mtu akishakuwa na kalbu salimu, akili haya mengine atafanyeje? Atafanya. Almuhimu, tunakushukuruni, jazakumullah kila khair. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.